Jambo kaka, unajua Mungu kama nani kwa maisha yako,
Sijambo. Mwokozi wangu.
Mwokozi wa maisha yako? Na je, unamtambua Kristo kama yeye ndiye alikufia pale msalabani kabisa?
Naam, kabisa.
Una hakika?
Niko na hakika.
Asante sana. Je, katika maombi, wakati unaomba kila siku, siku nenda siku rudi, unafuata kulingana na Biblia ama unafuata kulingana, unafanya jinsi unavyojisikia?
Ni venye tu najisikia na kenye nataka Mungu anisaidie kwa hiyo siku. Sasa si Mungu ni kama rafiki yangu. Ambia niko na hii shida, nataka leo ikuwe hivi. Naongea naye, niambie nisaidie hivi, alafu tunaendelea na shughuli zangu.
Hivyo unaomba Mungu wakati uko na shida?
Sasa na shida ni kila siku.
La kila wakati, manake kila unaweza pata sahii uko na shida ingine na masaa ingine labda uko na shida nyingine, kumaanisha ya kwamba unaomba Mungu wakati uko na shida peke yake.
Mimi tuseme ni pale tu mchana nangoja hadi usiku. Niambie Mungu ilikuwa hivi na hivi, asante kwa siku. Alafu
Na wakati unaomba, je, unaamini ya kwamba itatendeka ama unaomba tu kwa sababu imeandikwa kwa Biblia?
Itendeke isitendeke, mi naomba tu.
Wewe ushaomba
Najua kila kitu inafanyika kwa mapenzi ya Mungu.
kabisa. Wewe hutaki kujua, borake umeomba, itendeke isitendeke, wewe ushaomba, ushamalizana, umeondokea.
Na Mungu alisema kwa hii dunia tutakuwa na shida. Sasa unajua huwezi sema nisikuwe na shida, nisikuwe na shida. Omba, ambia Mungu akusaidie, alafu endelee tu na maisha.
Hivi nikwambie, nikuulize, wakati ambapo labda uko na furaha, uko na raha pale kwa nyumba yako, ukumbuke kumuomba Mungu, lakini wakati uko na shida peke yake ndo unamkumbuka.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo. Nimesema asubuhi, jioni. Asubuhi nisaidie kwa siku mzima, jioni asante kwa venye siku imekuwa. Niko na uhai, niko na afya. Sasa ni kushukuru Mungu kwa uzuri, kwa ubaya. Kila kitu Mungu ako in control.
Kwa wakati wowote tu.
Kwa wakati wote shida yenye unapitia.
Je, katika hapa kuomba bado imekubalika, wewe unakubali kwamba imeandikwa pale kwa Biblia ya kwamba uombe kila wakati ama uombe wakati ambao wewe unajisikia?
Nategemea kati wewe na Mungu. Mungu wako, yaani venye umejipanga kwamba maombi ni personal.
Asante sana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine.
Ah, sawa.
Asante.